Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online. Kupitia Global TV Sport unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Saa chache kabla ya mchezo wa ligi kuu bara kati ya Azam FC dhidi ya Simba kesho Jumamosi kwenye uwanja wa Azam Complex, kuna mambo yameibuka na inavyoonekana ushindani utakuwa mkali kutokana na upepo ulivyokuwa kwa timu zote mbili. Mchezo huo unatarajiwa kuwa mgumu kwa kuwa kila upande umejipanga vizuri na umekuwa ukijinadi kuwa upo vizuri, lakini gumzo zaidi ni kitendo cha mchezo huo kuchezwa kwenye uwanja maarufu kwa jina la uwanja wa Chamazi. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa wanajua uwanja huo sehemu ya kuchezea pitch ni ndogo tofauti na ulivyo uwanja wa Taifa ambao wamekuwa wakiutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Aidha, Manara amesema wachezaji wa kimataifa raia wa Uganda Emmanuel Okwi na Juuko Murshid walitarajiwa kuwasili jana mchana kujiunga na timu hiyo wakitoka kwenye majukumu ya timu ya taifa na hivyo wanategemewa kuwepo katika mchezo huo wa kesho. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.